Huku nje kuna tokota, kuna chemka, mambo yaliyoko katika ulimwengu wa sasa na fitna ambazo kwamba zinakithiri kila leo. Kule nje kuna tokota sana. Sasa kunapokuwa nje kuna tokota, ina maana mtu anataka kutafuta sakina ambayo kwamba hakuipata nje, aje aipate wapi? Aje aipate ndani katika nyumba yake. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia haya majumba ametujalia yawe ni sakan, yawe ni utulivu. Mtu kule nje hakukaliki, aje huku ndani apate ile sakina ambayo kwamba anaitafuta. Swali liko hapa, ikiwa nje kuna chemka na ndani kuna chemka, makimbilio yatakuwa wapi? Kwa hivyo kule hakukaliki, tuje huku. Na ndo maana katika hadithi zinazozungumzia zama za mwisho, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alitoa wasia akasema, amsik alaika lisanak, uzuie ulimi wako, waliyasaka baituk wabki ala khati'atik, na ulilie madhambi yako. Mtume akataja mambo matatu. Hili la pili ambalo kwamba sijalifasiri, waliyasaka baituk, nyumba yako ikutosheleze, nyumba yako iwe na saa, iwe na upana. Na tukizungumzia upana, hakuzungumziwi upana wa masafa, hakuzungumziwi upana ambao kwamba ni hisi, unazungumziwa upana wa kimaana. Anaweza mtu akawa yupo katika villa ama yuko katika kasri, jumba kubwa lina kila kitu, lakini ana dhiki katika nyumba kama ile. Na mwingine akawa katika chumba tu kimoja, kila kitu ni humo ndani, lakini akawa na furaha katika nyumba kama ile. Na hivi ndivyo zilivyokuwa nyumba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa